Unanicholesha kisa kaza masaji, natoka na shemeji zako kisa kaza masaji, unanikondesha kisa kaza masaji. Masaji, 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 masaji.
Neema, huwezi kuitafuta amani kwenye nchi ya furaha.
Steve, una maana gani kusema hivyo?
Kwanza nikuombe radhi kwa kupingana na ukweli, maana umekuwa bega kwa bega kwa kunishauri kwamba huenda Opha angeweza kurudi kwangu, lakini nimeamua kumruhusu Shabani ampokee Opha, maana nimegundua Opha anampenda sana Shabani. Kwa maana hiyo Opha amepoteza uelekeo wa maisha kabisa. Nikaona labda huenda Shabani anaogopa kumpokea Opha kwa sababu ya ukaribu wetu mimi na yeye, lakini mimi nimeachilia.
Nazidi kushuhudia maajabu katika dunia hii. Kwani moyo uliokuwa nao mimi nahisi uko peke yako. Kwani umechukua uamuzi mgumu na wenye busara. Kwani hakuna asiyefahamu ni kwa jinsi gani Opha anampenda Shabani. Lakini kwa hili hata mimi pia nakuunga mkono.
Nashukuru kwa kuniunga mkono, maana sikuwa na jinsi wala sikuwa na chaguo lingine.
Wanangu.
Yaani hankone ni hankina ni chama kisemangana hankina katule mkaya mno. Steve humo ndani kumebanana, humo kumebanana yote hayawezi kutosha humo ndani. Alafu mimi huko mimi getini huko ndo kazi yangu. Hankenike kuigeti huko, hankenise na mamile mkono.
Hebu bwana, kule getini kuna nani sasa? Nani anataka kuingia sasa mpaka ukafunga geti? Yaani wewe ngosha sijui ukoje. Umeshindwa hata kupanga ndoo, yaani kuweka hata vizuri. Hivi viti vimekaa kweli kabisa. Yaani hivi hata ndoo kutoa kuweka hapa unashindwa. Kwani kule getini kuna nani sasa hivi? Nani anaingia sasa hivi? Mpaka ushindwe kuna nani wewe unaganda kule getini? Viti hivyo bado hujavipanga.
Basi kashie.
Steve. Steve. Naam. Steve.
Wewe mbona unakuita na paza sauti namna hiyo huitikii? Maana yake nini?
Tulikuwa niko busy huko napanga vitu na ngosha.
Haya, Brown yuko wapi?
Brown katoka.
Anatoka vipi alafu wewe unamruhusu? Jana tulikubaliana vizuri usiku kwamba leo mimi nataka niongee na yeye. Alafu wewe tena unamruhusu hapa aondoke, anaondoka kivipi yeye?
Mimi sijamruhusu mzee, amekuwa kaidi mwenyewe.
Sasa huu ni ukaidi wa aina gani? Yaani mtoto mbona anakuwa namna hii? Yaani ananidharau mpaka mimi. Mimi baba yake ambaye namlisha, namsomesha, namfanyia kila kitu. Anaondokaje hapa lakini ndani ya nyumba? Yeye akasema kaenda wapi?
Maana jana nilikuwa nasikia naongea na sijui producer si nini, anambia sijui niwekee mambo yangu sawa. Sikuelewa vizuri.
Kwa hiyo anafuata mambo ya producer kwenda kuangalia mambo yake ya muziki, sio? Yaani ya maneno yangu ambayo mimi nataka kuongea nayo anaona kama ni mpuuzi. Sasa mimi nasema hivi, Brown akishaingia ndani ya nyumba hii, Ngosha, unaona ile geti?
Naam. Nalikona.
Brown akija usimruhusu kabisa kutoka.
Sawa.
Yaani abaki humu humu ndani. Ataondoka mimi nitakapotoa ruhusa yangu. Mpaka siku ambayo mimi nitaondoka kurudi zangu mkoani. Lakini kama niko hapa hakuna kutoka. Na kama hataki hivyo basi asiingie ndani ya ile geti, usimruhusu kabisa. Mimi sitaki upumbavu.
Sawa nakuelewa namhala.
Na wewe usimlegezee legezee ndugu yako bwana. Endeleeni na shughuli zenu. Napanga hivi anapanga hivi.
Yaani Steve watu wanadharau wazazi wao. Na hele kete. Mimi natekeleza wajibu.
Mbona nakupigia simu alafu upokei? Kwanza uko wapi wewe? Kuna nini uko studio? Yaani hayo ndio yanakufanya wewe yani ukae hapa mjini, sio? Wewe hutaki kukaa mkoani kabisa. Kila siku nikwambia habari ya mkoani hutaki, unataka kukaa mjini kwa sababu ya mambo hayo ya kipumbavu pumbavu, mambo ya muziki. Wewe kwanza zingatia elimu. Mimi kila siku nakwambia kwanza zingatia elimu. Wewe hata Kiingereza chenyewe ukijui. Na mimi nashangaa utakapoletewa mikataba ya Kiingereza, nani ambaye atakusainia mikataba yako? Mimi nilitaka usome ufike mbali. Ndio ndoto yangu mwanangu. Lakini unakuja kufanya mambo ya pumbavu pumbavu. Kila nikikwambia sijui nani kakuroga. Yaani wewe unafikiria tu mambo ya muziki muziki. Muziki gani kwanza ambao unafanya huu? Eh? Muziki wa kijingajinga, matusi matusi tu. Mimi sitaki kitu kama hicho.
Nisikize kwa makini kabisa. Mimi ndio baba yako. Hauna baba mwingine. Kwa hiyo utafuata kile ninachokitaka mimi, sio kile unachokitaka wewe. Utarudi shule, utafuata masomo. Na kama ni masuala ya muziki, hayo utakuja kuyafanya kwa wakati wako mwingine. Umeshasikia? Jinga mkubwa wewe. Unanishangaza sana, hata sijui vipi huyu mtu. Letea pumbavu pumbavu, muziki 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 muziki. Kuna muziki gani hapa? Au masingeli singeli yenu na nyimbo za matusi matusi.
Mama. Mama.
Be mwanangu, karibuni Opha. Mwanangu wao.
Mama.
Karibuni.
Naona napika.
Mwanangu. Jamani Opha. Jamani. Karibuni, karibuni.
Mama. Naona napika mama.
Karibuni wanangu, karibuni.
Oh, shikamoo mama.
Karibuni. Marhaba za kwenu baba.
Salama kwema?
Karibuni. Za huko. Baba Opha. Wageni hao. Tumewasubiri kweli wanangu.
Tukae hapo mama.
Karibuni, kaeni hapo. Kwenye kivuli huku kuna joto wanangu. Wanangu.
Unapika nini?
Nafurahi sana. Mwanangu napika maharage.
Baba yuko wapi?
Baba yuko kuna hela kuja sasa hivi. Nimeshamwambia. Amelala.
Naam.
Unaitwa baba.
Karibuni, karibuni.
Karibu baba.
Karibuni. Nilikuwa kwenye kiduka huko bana, nahudumia mteja.
Shikamoo baba.
Marahaba. Karibuni sana. Karibuni. Karibuni sana. Karibuni sana. Mama, mbona umetuvamia vipi?
Ni kweli baba. Nimekuja na mgeni. Naomba niwatambulishe. Shabani, huyu ni babangu mzazi. Na huyu hapa ni mamangu mzazi. Baba, huyu anaitwa Shabani. Nilikwambia kwamba nimepata mchumba.
Ndio.
Mchumba mwenyewe ndo huyu hapa. Nimeamua nimlete nimtambulishe.
Sawa sawa. Ila si unaona sisi kwetu tulivyo. Fensi makuti. Utaikubali hii hali?
Ndio nitakubali.
Maana ukiona cheupe basi kuna doa. Doa lake ndio hili. Karibu sana.
Haina shaka.
Manake mimi nadanga bwana. Bwana, mimi kwanza nafurahi sana kwa utaratibu uliotumia wewe. Vijana wa mjini mpaka nafuata utaratibu kama wako ni kazi kubwa. Manake mimi nafahamu vijana wa mjini wanapola pola tu, mara kachukua karudisha kachukua. Hawana misimamo. Bandika bandua. Lakini wewe umekuja kwangu, umeandika barua, umekuja kujitambulisha. Bwana, umetoa posa, tukatimiza lile la kuoa. Hivi sasa unaondoka na mke wako. Hongera sana kijana.
Nashukuru sana.
Utakuwa na maisha mazuri sana wewe.
Labda mzee nikwambie kwamba nimeamua kufuata sheria, kanuni na taratibu kwa sababu nilikuwa na nia thabiti na mwanao. Kwa nikaona sio vema kupindisha pindisha maneno kama vijana wengi wa mjini walivyozoeleka. Ndio maana nikafuata sheria, kanuni na taratibu. Yaani nikafika nyumbani hapa na mambo yanaendelea. Lakini pia kuna jambo moja nilisahau jana. Kwamba mjini ninapoishi siko peke yangu. Naishi na shangazi yangu mimi. Na katika safari hii naye pia shangazi alikuwa ni mmoja wa wasafiri ambao tungejumuika naye kutoka mjini mpaka hapa nyumbani kwako. Lakini kutokana na mambo yake ya kikazi hivyo ikambidi ashindwe kufika mahali hapo. Ila amenipa salamu zenu. Anawasalimia sana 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 sana.
Tumezipokea na yeye anakaribishwa. Kwa maana sasa sisi ni ndugu, tutembeleane.
Yani kweli kabisa.
Tushafungua mipaka sasa ya udugu.
Wanangu heri ya lawama, heri ya lawama kuliko fedhea. Heri lawama, Heri ya lawama kuliko kugunwa kitani. Mwenzenu mwanzo mapenzi nilifurahi, nilipoomba chungwa ukanipa chenza.
Opha,
Be baba.
mkakae salama na baba. Sitaki malumbano, sitaki jirudie kama mwanzo. Mwanzo ilikuwa malumbano malumbano na nini, mpaka sisi tukapata aibu na mamako. Sasa ile isitokee tena, naomba mkaelewane. Baba, nimetoa ridhaa, mkakae salama na mkeo. Leo mnakwenda kuanza maisha mapya. Nawatakia safari njema. Mke wangu, wage wanao.
Haya wanangu, nawatakia maisha mazuri huko mnapokwenda. Mpendane, muishi kwa amani, msigombane, msilete kesi za kijingajinga hapa. Umesikia? Wewe umeridhika na mwenzio na mwenzio karidhika na mwenzio, ndio maana mkaletana hapa. Umesikia kwa makini?
Sawa mama.
Sasa muendelee kudumisha amani na upendo ndani ya nyumba, na mkenda kwa mtukumbuke wenetu. Umesikia? Lakini
Kwa hilo usijali mamangu.
haya, karibuni sana, kwa herini.
Labda niwatoe wasiwasi wazee wangu kwamba kilichonileta mahali hapa nitakitekeleza. Kwa hiyo haina tatizo juu ya swala hilo.
Kwa heri.
Haina shaka mzee.
Asante sana.
Sawa.
Safari njema eh?
Oh, mama. Kweli mama.
Haya mwanangu.
Unasemaje?
Umefikia wapi swala la Brown?
Swala la Brown liache kama lilivyo, kwa sababu kijana nimejaribu kuongea naye, lakini kadri ninavyoongea naye naye ndo anavyozidi kuwa mkaidi. Kwa ufupi mimi limenishinda. Kila nikimzungumzia masuala ya elimu, yeye akili yake yote kaiwekeza katika mambo ya muziki. Kwa hiyo tumeshindwana kabisa kwenye swala hilo. Yeye muziki ndo kachukulia kama kilevi chake, na mimi nimeona tu afadhali aendelee na muziki.
Sawa, mimi nashukuru kwa kuweza kukubali kwamba umemruhusu afanye mziki. Na kama unavyojua Brown kilevi chake ni mziki. Na mimi mwenyewe naungana naye na mruhusu afanye mziki kwa sababu wapo vijana wanaotafuta mziki, wanaenda kutwa nzima wanapishana kwa waganga, lakini hawana vipaji. Na hata ungesoma miaka nenda rudi, kama hauna kipaji bado tu mziki utabaki kama mpita njia. Kwa mimi nakubaliana na wewe na mimi mwenyewe namsupport kwamba afanye mziki.
Ah, sawa, hakuna shida, naye tu tuangalie vile ambavyo hali itakavyokuwa.
Lakini baba, nilikuwa naomba kwamba nisiishie tu kumkubalia, tumsupport ili mziki wake uende juu, kwa sababu naamini ni kijana ambaye ana kipaji.
Ah, ndio hivyo. Yeye tutamsaidia vile ambavyo tunaweza. Pale ambako hatuwezi, basi tutaachana naye. Tutaonana baadaye.
Haya baba, safari njema.
Masaji.
Mnajua nyie mnapokutana waga sana mambo kama tunakuwa tuna mimi naomba tu niseme kitu kimoja kwamba kiukweli toka nimeanza kuishi na Opha mambo yangu yamekuwa yakienda vizuri sana, mpaka nafikia wakati najilaumu kwa nini nilichelewa kuchukua maamuzi mazuri kama haya, kwa sababu sasa hivi nakula kwa wakati, nalala kwa wakati, lakini pia hata swala la kuvaa nguo kidogo ni kitu ambacho hakinipi stress tofauti na hapo nilipokuwa bachelor. Kwa hiyo kifupi niseme na enjoy ndani ya ndoa yangu, lakini pia najivunia kumpata mwanamke kama Opha. Ni mwanamke fulani amazing, fantastic, mwanamke anajali, anajua nini maana kumwendo mwanaume. Kiukweli very nice, very humble and very happy.